Asante sana mpenzi mtazamaji ambaye ni mheshimiwa katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna amemtoroka Raila Odinga na chama cha ODM na kuungana na mwaniaji wa kiti cha urais Dr. Fred Matiang'i. Kuna kanda naomba kuiweka hewani tuisikize, kwa sababu hiyo ndio inaenda kuunda msingi haswa kwa kanda hii, na nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Naomba tu tumsikize Edwin Sifuna vile alikwisha tangaza yeye mwenyewe. Nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Kabla niweke hiyo kanda, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini ombi langu moja tu, kwa unyenyekevu na heshima kubwa, kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama kama njia moja ya kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe na kuomba tu ukaweze kusubscribe na kusambaza hii kanda kwa moja mabili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Tumsikize Edwin Sifuna.
All the forces of good must find each other. Na nilisema wazi mbele ya taifa zima na mbele ya Mwenyezi Mungu ya kwamba haijalishi wewe ni nani, background yako ni gani, historia yako ni gani, kama unakubaliana na ile kauli ambayo imetolewa hapa na wananchi, lazima sisi sote tufanye kazi pamoja. Sisi sote lazima tufanye kazi pamoja, ikuwe ni Matiang'i, ikuwe ni Kalonzo, ikuwe ni Sifuna. Tunataka hizi pipe zote ziingie kwa drum moja, drum ijae. Niko tayari kufanya kazi na mtu yoyote ambaye ataniambia lazima tukomboe nchi yetu.
Sauti hiyo ni ya Edwin Sifuna. Ameweza kutangaza na kusema ya kwamba yeye yuko tayari na kuungana na mrengo ambao utaikomboa taifa letu la Kenya. Namba 2, amesema yuko tayari kuungana na Dr. Fred Matiang'i na Kalonzo Musyoka ili kuhakikisha ya kwamba katika uchaguzi ujao mwaka 2027 kura zote zimeingia katika kikapu kimoja. Kumaanisha nini haswa anapozungumza hivyo? I want to put this into perspective so that we can understand the context that is within Edwin Sifuna's sentiments, but politically. Matamshi haya yanamaanisha nini? Point number 1, Sifuna is done with Raila Odinga and his ODM political party politically. Sasa hivi Sifuna yuko katika chama cha ODM, lakini vile amekuwa akizungumza, vile amekuwa akitangaza katika mikutano ya kisiasa ni kwamba yeye hayupo katika chama cha ODM na Raila Odinga, kwa sababu Raila Odinga yeye ameonyesha ishara ya kufanya kazi na kushirikiana pamoja na kiongozi wa sasa Rais William Ruto. Wakati wa mazishi yaliyokuwa katika kaunti ya Homa Bay, Raila Odinga aliweza kutangaza na kusema ya kwamba he is going to work with the current President William Ruto beyond 2027. Tusikize.
We will be able to move beyond 2027. I'm confident we'll move beyond 2027. Nobody should try to threaten us. When that time comes, we will face Kenyans squarely and tell Kenyans, this is why we did ABCD, this is where we want to go. Utasema yako, tutasema yetu, tuone Wakenya wataamini nani. So hivyo mimi sina wasiwasi. Piga kelele, piga kelele namna hiyo, bweka tu.
Sauti hiyo ni ya Raila Odinga, kumaanisha Edwin Sifuna ameona vile Raila Odinga anaendesha siasa za chama cha ODM, anaenda kuungana na rais wa sasa William Ruto haswa kushirikiana pamoja katika uchaguzi ujao. Ndio maana Sifuna roho yake ya kisiasa haiko tu katika chama cha ODM, ako pale kimwili akiongojea masaa ili kuondoka na kuungana na mrengo wa upinzani ambao unaongozwa na Rigathi Gachagua, kwa sababu muungano huo Rigathi Gachagua yupo, Eugene Wamalwa yupo pale na Dr. Fred Matiang'i yupo pale, Kalonzo Musyoka yupo pale, kumaanisha yeye hataki mambo ya Raila Odinga kwa sababu yeye ameonyesha njia ya kushirikiana pamoja na Rais William Ruto haswa katika uchaguzi ujao mwaka 2027, na yeye hayupo tayari kumfuata Raila Odinga. Namba 2, matamshi haya yanamaanisha nini? Raila and Ruto are going to lose in the next general elections 2027. Unajua, wakati mtu anatoroka kutoka sehemu moja kuelekea nyingine, ameona nikitoka hapa huu mrengo unaenda kuanguka, lazima nijiondoe mapema ili kujisaidia kisiasa. Ikumbuke kwamba Edwin Sifuna ni seneta katika kaunti ya Nairobi, naye amesoma ground na anataka kuchaguliwa kwa mara ya pili. Lazima aingie katika mrengo ambao ground inakubali, ili mradi naye aweze kuchaguliwa ama kukimiliki tena kiti kile ambacho anashikilia kwa sasa. Kwa hivyo ameona vile kunaenda, Raila Odinga ndio ameingia upande huu mwingine, nami wacha niingie upande huu mwingine ili nami nipate support ya kisiasa kuhakikisha ya kwamba nimerudi kwa kiti kile ambacho anashikilia kwa sasa hivi katika kaunti ya Nairobi, kwa sababu ameona nikiendelea kufuata Raila Odinga kuelekea upande huu mwingine, huenda hatutafaulu, haswa kwa wale ambao tunatafuta awamu ya pili kwa viti mbalimbali. Ndio maana tukaona Babu Owino ambaye ni mwana ODM, yeye aliambia Raila Odinga wakati walienda kuunda serikali jumuishi na rais wa sasa William Ruto, wakati walitia sahihi katika mkataba wa mwelewano katika makao makuu ya Bomas, alisema ya kwamba Raila Odinga, wewe nakuheshimu kama baba, nakuheshimu kama mwanasiasa mkongwe, enda tu, lakini sitakufuata, lakini heshima ile ambayo nimekuwa nayo kwako nitaendelea kuwa nayo, lakini sitakufuata ukielekea katika upande huo mwingine wa serikali jumuishi na kiongozi wa sasa William Ruto. Kumaanisha kuna wale ambao wameona ndio Raila Odinga ni mwanasiasa mzuri ambaye amekuwa akiwashikilia hapa na pale, lakini wakati inapofika penye anawaambia tuende upande huu mwingine, wanaona hapa kuna hatari na huwezi enda kwa mtego, ukienda pale utaanguka. Na kila mtu, actually politics is all about interest, nitaenda kufaidika na kipi? Ndio maana wanasema hawawezi kumfuata Raila Odinga kwa sababu wamesoma ground vile iko. Hakuna vile 2027 watashinda ikiwa wataingia katika upande huu mwingine. Ukiona ama ukiangalia vizuri, Edwin Sifuna, Babu Owino na baadhi ya wana ODM hawaridhiki vile Raila Odinga aliweza kuchukua maamuzi ya kuunga mkono serikali ya sasa ya Rais William Ruto. Ikumbukwe kwamba Raila Odinga yeye aliwania kiti cha urais katika uchaguzi uliopita, lakini wakati alianguka akaanza kusema ya kwamba hatuwezi kuungana na serikali hii, imejaa damu mikononi, hatuwezi ingia pale, tunataka safa ifunguliwe. Lakini hayo yote pindi tu alipoamua yalifutika. Sasa sijui yalienda wapi, akaingia katika upande huo mwingine. Sasa anaitetea na hawezi kuzungumza mabaya kuhusiana na vile alikuwa anazungumza kuhusu serikali ya sasa. What do you think? Edwin Sifuna akijiunga na Dr. Fred Matiang'i ama mrengo wa upinzani atashinda kiti cha useneta katika kaunti ya Nairobi? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload the video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to have our WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed by our Supreme Being who loves and have a last meet in the next video. Bye bye.